Kwa jina naitwa GEOFREY PHILIP ENOCK, ni mkazi wa Gongo la Mboto Majohe. Mimi ni daktari. Nimekuja hapa SportPesa, nimekuja kufuata bonus. Nilikuwa nimebeti SportPesa jackpot ya mid jackpot ile. Nimepata timu 12 kati ya 13. Nimepata bonus, ndio nimekuja kuchukua pesa yangu. Hiki kiasi nilichokipata, kwanza namshukuru Mungu. Nitakiingiza kwenye biashara zangu kwa sababu mwenyewe pamoja na kuwa daktari lakini pia ninajihusisha na biashara ya maduka ya dawa na biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo kitanisaidia kuboost biashara yangu pia. Kilichofanya ni bet na SportPesa, washindi wengi naona wapo SportPesa. Alafu na kweli unaona mtu anashinda na kweli anapata hela yake, kwa sababu kuna mtu mmoja alipata bonus hapa milioni kama 8, milioni 11 mwaka jana ile. Na nilibidi kumtafuta mpaka nikampata, nikamuuliza, "Hey, wewe hela umpata kweli?" Mbona nimepata bwana pesa zangu. Bwana okay, usijali. Ni pesa nilipata ninazo, wewe cheza utapata shida nini? Na mimi kweli nikaona ni kweli ukicheza unapata. Na vile nilivyokuwa napata nikajua kweli na hiyo unapata. Na mara nyingi nyingi kwa sababu unapata, najua kwamba ni kweli unapata pesa zako. Kwa mtu ambaye abeti na SportPesa, kwanza huu ni mchezo wa bahati nasibu. Yaani unatakiwa ujue bahati yako nini, na huwezi kujua bahati yako kama hujacheza. Kuna BILIONI pale imewekwa. Jaribu na wewe 1000 yako unaweka pale, kama vile umeenda kununua vocha, kama vile umeenda umenunua soda, basi weka kwenye jackpot yako, weka timu zako 13 pale, ukiweka kama hivi mimi nimpata bonus milioni 8 kwa hiyo kiasi nilichokiweka wapi na wapi, ni kitu kikubwa hiko. Kwa hiyo nashauri mtu ambaye anataka kubeti aweke mkeka wake. Huwezi kupata bahati kama hujaenda kubahatisha. Bahati yako utaionea wapi sasa? Umekaa tu nyumbani kwako umefanya tu hivi. Kwa sababu mchezo ukiwa ndani tu, mimi huwa nipo ndani tu nachambua mekeka zangu, nifanya shughuli zangu asubuhi mpaka jioni, ile usiku napoenda kulala, okay, napitia mechi nazichambua chambua naziweka pale. Naendelea kwa sababu wanacheza huko, mimi nishaweka kikango huko na nafanya shughuli zangu zingine.